Kusuka nywele, ndiyo,
Na kujitia dhahabu.
Na kujitia dhahabu. Dhahabu nazungumzia vitu vya thamani, kuvaa kwenye midole. Leo unaweza kaona wachungaji wamevaa micheni ya dhahabu, wamevaa na msalaba mkubwa, na nakwambia huu msalaba ni milioni 100, milioni 100. Kuna washirika wengine hata kula hawawezi, hawana hela hata ya kula, lakini mchungaji anavaa cheni ya milioni 100 ya dhahabu. Na kwa madoido na kwa kiburi, mwanaume baba mtu mzima na ndevu zake, utashangaa ametoa, amefungua kifungo cha shati lake, ameacha wazi kifua kinaonekana, ili ile cheni ionekane kwenye kifua. Huo ni ushoga. Huo ni ushoga. Amen. Amen. Mwanaume unamuonyesha kifua nani? Ili iweje? Anavaa msalaba lake hapo na kifua kiko wazi, anatoa vifungo kadhaa ili watu waone, watu waone. Ndio wachungaji wa kileo, wachungaji wa kisasa. Usitegemee huyo atakwambia kweli. Usitegemee huyo atakwambia kweli juu ya malasta, juu ya panki, juu ya mawigi, juu ya chochote kile. Hawezi kukwambia kweli kwa sababu yeye mwenyewe ameahirisha kwenda mbinguni. Sema amina. Sema amen. Amevaa mipete, mipete, mipete. Na ile mipete ina maana. Amen. Hiyo yote micheni hiyo amevaa shingoni, yote ina maana katika ulimwengu wa roho. Hajavaa tu hivi hivi. Ndio maana kuna watu wako tayari kufa kwa ajili yake. Hawezi kumwambia chochote. Kila wakati anawaza tu, naende nikapeleke, nikajikomboe, nikatoe, nikanunue udongo, nikafanye hiki, nikafanye kile, nikafanye hiki. Analala anasikiliza redio, umerogwa. Nakwambia ukweli, mtu wa Mungu. Nakwambia ukweli kabisa. Hujitambui. Tangu umeanza umepona. Tangu umeanza kunywa, kwenda, kukanyaga, kula, kufanya hiki, kufanya kile, umenunua hata uwanja. Mtaji wako umeongezeka. Kila siku ukifika tayari wewe na kiredio kiko sikioni, kiko sikioni, kiko sikioni. Lakini akija kanisani unalala, unasikia tu. Redio inalala kichwani, inaimba, inasema. Lakini kanisani analala. Sio kulogwa huko. Mule jirani kwa vipi? Sio kulogwa huko. Yaani kwenye neno nalala. Yaani kelele hizi zote hizi wewe usikii. Kwenye redio kelele zote zile zinatoa usingizi. Haulali. Hapa hizi kelele kwako, yaani maana masikio yameziba, yameshindiliwa kiasi kwamba usikii cha neno lolote. Unalala mpaka udendo unatoka. Ni kulogwa. Hata ukikataa ni kulogwa. Tusiwe miongoni mwao katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Malizia hapo mtu.
Na kuvalia mavazi.
Na kuvalia mavazi. Kuna mavazi machafu. Amen. Mavazi machafu. Tunavaa mavazi yanaonyesha maungo yetu. Yanaonyesha maungo yetu. Ndani ya hayo design ya manguo kuna roho za kuvutia ukahaba. Amen. Amen, Jose. Anayevaa kisuruali kimkabe, kikamate makalio, sababu sio kwamba anakamata tu makalio yanakabwa tu hivi hivi. Ana sababu ya kunyonga watu wengine. Akamate wajinga. Amen. Unanunua ile nguo ya ndani, unaona kabisa ukivaa matiti yako nusu yako nje. Kuna sababu. Tuko pamoja? Navaa nguo ndefu lakini imepasuka.
Mpaka huku umepanda kabisa. Kuna sababu. Amen. Shetani anajua mimi mwanaume mjinga, migonjwa. Akishaona mpasuo umeenda umepasuka, umepasuka. Kwa hiyo anajua pale kutoka hapa mpaka hapa inakuwa sentimita ngapi kufika. Wao kwenye mahesabu ya sentimita. Kwa mtu anaanza kuvutwa na sentimita. Anavutwa na sentimita, anavuta sentimita, mwisho anashangaa anajigonga mpaka kwenye nguzo. Anakutana na bodaboda. Wengine wengi anagonga na bodaboda kwa sababu kuhesabu sentimita. Ameng'ang'ana tunakupiga sentimita na hesabu kutoka pale itakuwa imebaki sentimita ngapi kufika. Kila kitu kina sababu. Tutoke katika huko katika jina la Yesu. Huko naona sasa kuna nguo, Wachina wametengeneza nguo za ajabu za kihuni. Hatupaswi kuzivaa hizo. Amen. Pango la kustiri mwanaume. Milegezo ya huko uraiani katika jina la Yesu. Ulikuwa na milegezo kabla ya kuokoka, haugawi kwa wadogo zako, chukua, kusanya, choma moto katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu chote. Mbinguni ni gharama mno kuingia. Mbinguni ni gharama mno kuingia. Si dele mama kama watu tunavyofikiria. Kumuona Yesu, kumuona Paulo, kwenda kumuona Elisha alipo ni gharama kubwa kuliko tunavyofikiria. Ingekuwa ni rahisi tangu wakati wa Lutu wagenda wengi. Ingekuwa ni rahisi kwenda mbinguni, kila mtu anaweza kaenda, yeyote anayesema Bwana asifiwe. Wakati wa Nuhu wengi wangeenda. Kama ingekuwa ni rahisi kwenda mbinguni, wana wa Mungu, Yesu asingesema njia iendayo uzimani ni nyembamba, kwa maana wanayoiona na kuiendea ni wachache. Asingesema hivyo. Ni watu ambao wamekubali kubeba msalaba na kujitwisha na kumfuata Yesu. Waliosema kuanzia sasa dunia bye bye na kufuata wewe Yesu. Dunia pamoja na madoido yake, pamoja na fashion zake, pamoja na kila kitu, bye bye. Amen. Mungu anasema usinyoe denge, acha kunyoa denge. Mungu amekataza. Kile wachungaji hawezi kuhubiri haya. Amen. Kwa sababu wapiga vyombo, amekusikia, amekutengenezea kichwa, papai si papai, kasuku si kasuku, ziko hapa kinyongobuliko, kinyongobuliko fulani kiko hapa, alafu anatandika kitambaa mpaka anajitwisha kichwani. Hizi ni nyakati za mwisho. Amen. Amen. Maandiko yakikataza kitu, yani kataa. Mungu anajua madhara yake. Kwa nini? Kwa sababu nyakati za Biblia kulikuwepo na Mungu denge. Kwa watu wote walikuwa wanaabudu Mungu denge, walikuwa wanakata nywele zao, wanachonga vichwa vyao, wana namna ya kunyoa ndevu.